Baada ya kifo cha rapa mashuhuri kweli kweli kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, hapa namzungumzia Costatich, miongoni mwa rapa ambaye alikuwa akifanya vyema na ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa akiimba mapiano ambayo aliweza kuwafikia watu wengi kweli kweli ulimwenguni, na watu wengi waliweza kumpenda kulingana na staili yake ya kuimba na kudance. Alikuwa yuko vizuri kweli kweli, na stori ya kifo chake watu wengi tunafahamu ya kwamba aliweza kufariki akiwa pale nchini Afrika ya Kusini kwenye show. Hivyo basi, hiyo ndiyo story ambayo watu wengi tunafahamu, na ripoti za madaktari waliweza kueleza ya kwamba Costatich aliweza kufariki kwa ugonjwa wa kifafa ambao alikuwa nao kwa muda mrefu. Hiyo ndiyo ripoti ya madaktari mpaka Costatich anazikwa. Tuliamini kabisa ugonjwa wa kifafa ndio ulioweza kumuua Costatich akiwa pale kwenye steji, lakini mama yake na Costatich ameweza kuibua mapya zaidi baada ya kuweza kuposti ujumbe huu katika ukurasa wa Instagram ambao walikuwa akitumia Costatich. Mama yake na Costatich ameweza kuposti picha akiwa yeye na mwanake na kisha akaweza kuandika ujumbe huu: I promise you my son that I will not rest until I find out what happened to you. Huo ndio ujumbe ambao mama yake na Costatich aliweza kuandika katika ukurasa wa Instagram, na ujumbe huu kwa Kiswahili unamaanisha ya kwamba na kuahidi mwanangu, sitapumzika mpaka nijue nini kilipelekea ufariki. Huo ndio ujumbe wa mama yake na Costatich akimwandikia mwanae, lakini pia kuweza kuujuza umma ya kwamba kifo cha kijana wake hakikuweza kutokea kirahisi rahisi kama watu ambavyo wanafikiri. Pengine labda kuna mtu amehusika kwenye kifo, kwa sababu mama yake na Costatich bado ana kaulakini, anaamini ya kwamba kuna namna iliweza kutokea mpaka kijana wake akaweza kupoteza maisha. Costatich aliweza kufariki akiwa bado kijana mdogo mwenye umri wa miaka 28 na alifariki akiwa yupo kwenye peak kweli kweli, yani yupo katika wakati wake wa kutrendi, ndipo alipoweza kupoteza maisha. Hakika mama yake na Costatich, hicho ndicho ambacho anakiamini. Kuna vitu bado vipo vimejificha na yeye anataka kuvifahamu chanzo cha mwanake kuweza kufariki. Je, ni nini mtazamo wako mtazamaji? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.